Naam, kutoka pande zote za dunia, Australia, Canada, USA, Soweto pamoja na East Africa, bila kusahau wanangu ambao wako upande wa Europe. Baraka1 TV inakuja mbele yako na ujumbe ufuatao. Tunahitaji msaada kutoka kwako, tunahitaji kununua kifaa kinachoitwa drone ili tuweze kupaa juu zaidi na kuzidi kutamba na kurushia matangazo yenye na uhakika na haki ndani yake. Baraka1 TV inahitaji msaada wako wa chochote ambacho uko nacho ili tuweze kununua kifaa hicho. Kwa mawasiliano zaidi tumia namba ambazo unaziona hapo kwa skrini yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV. Saidia Baraka1 TV, saidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, saidia Baraka1 TV, saidia Wazalendo.
Tuko majira ya saa 9 hivi saa za Afrika ya Kati, ikiwa ni 10 majira Afrika Mashariki, na mimi ni ndugu yako baba la baba mzee wa Ngwasuma Rajabu Akili Kabonga ambaye kuna kurushia haya matangazo. Katika yale ambayo tutayajadili sasa hivi, tuanze na kwamba Conseil ya Securite ya Nations Unies inatarajiwa kuweza kukutanana na kuchukua maamuzi ya kuondoa vikosi vya Rwanda ndani ya Umoja wa Mataifa. Kwa sababu gani? Wanajeshi wa Rwanda ndio walituma zile drone kutoka Centre Afrique na kwenda kubombarde aeroport ya Kisangani Erezma, zile drone zote ziliweza kuangushwa. Hiyo ni moja. Ya pili, niko na ujumbe wa ndugu yangu hapa alituma kutoka wapi Chuvanga. Yes, maeneo ya Kabare huko Shabunda. Nitaisoma usijali. Yeah, nitasoma ujumbe wako. Na pia ni kwamba opinion nini Nation États-Unis plutôt États-Unis inaenvisage kutoa mandat d'arrêt international kwa Corneille Nangaa pamoja na bwana Bertrand Bisimwa. Unaona, wanamwacha Sultani Makenga na Barwanda bengine benye biko ndani ya M23, lakini mwenye ataingia sasa mu esheki ni Corneille Nangaa na Bertrand Bisimwa. Tukawaambia mwache kuungana na hao watu. Kabla hatujaenda, tuko na mtazamaji wetu hapa, na ngoja tusome ujumbe wake. Anasema hivi: Bonjour Baraka1 TV, na kufuata information zako sana ku YouTube. Ninaishiwa Bukavu, ninatumikia sana Kajeje, Mudaka, Kabare, karibu na PNK, Parc National de Kahuzi-Biega. Kule watu wanateseka sana na hii vita. Ni kila leo hawa makahoko wanapiganaka na wazalendo. Hawa makahoko walichoma nyumba za wakaaji 19 msiku zilizopita na wakaua wakaaji wengi. Hivi walishaka funga njia ya Chivanga ya kwenda Kalonge na Bunyakiri. Wamutare walikuwa walishaanza pita ku groupement ya Mudaka na kupanda Kajeje mpaka Kalonge, ila njia hiyo wamekwisha kuifunga nayo kule Kasirusiru watu wanateswa. Tumesikia marisasi kama Kanambe amekwisha uzishia padiri kilima ya Mbombero, alinyanganyaka wakaaji, ijapokuwa tuliwaza kama hivi ni Malaki utakuwa kambi ya wanajeshi wa FARDC. Bobero ni karibu na komine ya Bagira. Mupaze sauti juu watu waweze kutusaidia. Asante sana ndugu yangu, ujumbe wako unafikiri umefika hivyo na kama jinsi mnavyojua lazima niwe nashughulikia jumbe mbalimbali. Watazamaji ni wengi ambao wanatuandikia na wengi pia wanatusikiliza na wanatuma taarifa nyingi sana kutoka pande zote za DRC. Kwa hiyo ni jukumu langu kuwa nasoma taarifa zinapokuja za watu wenye kulalamika. Pia kuna wengine ambao wananitumia message mbalimbali wakiendelea kulalamikia M23 kwa madhara ambayo wako wanafanyia kwa kuiba, kubaka pamoja na kunyanyasa raia katika kila kona yenye wanapatikana. So hii inakuwa iko ni jambo moja la kusikitisha sana. Nimalizie kwa hii hapa, alafu ndio tuingie kwa hii mada yetu kubwa Ambayo tuko nayo sasa hivi. Kagame kiburi cha kitusi kitamponza. Huu ni mhariri wetu ndugu yetu ambaye yuko Tanzania. Kitamponza Felix ameshamtoa kafara kwa Trump, ama atapelekwa kuzimu au The Hague. Vijana wa Trump wapo kazini, wanamnyatia Kagame pamoja na M na Museveni. Changamoto iliyoko kichwani mwao, ikiwa Kagame aondolewe madarakani, je, kunaweza kutokea mauaji mengine ya halaiki nchini Rwanda? Je, kati ya Muhutu na Mtusi yupi anafaa kumrithi Kagame kwa usalama wa Kongo na Rwanda? Akiwa Mhutu ni faida zaidi kwa Wakongo, lakini hawezi kukubaliana na RDF ya Watusi. Akiwa Mtusi bado vuguvugu la M23 laweza kuendelea. Sasa ni kifanyike hili kudhibiti usalama wa Rwanda endapo Kagame ataondolewa. Hii ndiyo stadi inayoendelea kwa upande wa Museveni. Hakuna no return ya mafuta ya hiyo itakuwa mali ya Trump. Yeah, hiyo ni hivyo. Na pia nikumbushe tu hapo kwa upande wa Museveni, mtoto wa Yoweri Museveni na Kainerugaba ameweza kukosea Marekani adabu. Yeah, amekosea Marekani adabu, lakini ni kwa sababu Marekani bado tunashughulika nao. Kiamoto huu bwana mdogo atakiona cha mtema kuni kutoka kwa baba wa taifa bwana. Mimi Marekani namheshimu sana. Citoyen américain mie kwangu nakuwaga namheshimu sana. Hakuna nchi yenye inathaminisha watu wake kama Marekani. Iko najibizana na senator wa Marekani. Anasema kwamba kamanda Muhoozi Kainerugaba amevuka mpaka. Yeye anasema I am not a commander, I am general. I am general. Yuko general. Na nimevuka mpaka gani bwana? Msitutishe. Hey, ngoja uone. Uone kama watu ya kusoma pale sema duru. Ndio hii yenye ndio ndugu yetu anasema hapo kwamba biko najifunza tumuondoe Kagame, nani atamrithi Kagame? Je, ni Mhutu au ni Mtusi? Hapo ndo kuko question mark. Na huyu mtoto wa Museveni haiko ndio atamrithi Museveni, ule hawezi ongoza Uganda. Tuende na zetu hapo. Marekani inasema hivi karibuni itatoa mandat d'arrêt international contre Bertrand Bisimwa na Corneille Nangaa. Unasikia hiyo shida yenye iko pale? Ndugu zangu, unaona hiyo shida yenye iko pale. Ni habari pamoja na maelezo. Aya, tuingie mu Conseil ya sécurité ya Nations Unies ambayo itajiréunir hivi karibuni. Watazungumzia kuhusiana na statut ya Casque Bleu ONU ya Rwanda ambayo wanatakiwa waweze kuwarudisha, kuwatoa ndani ya kitengo hicho. Kwa sababu gani? Walirusha madrone za attaque ku aéroport ya Kisangani, lakini ziliweza kuangushwa zote na vikosi vya FARDC ambavyo vipo kwenye airport ya Kisangani. Kutokana na uchunguzi ambao ulifanywa na jeshi la Marekani, zinasema hizo drone zilitokea kwenye maeneo ya Centre Afrique ambako kuko vikosi vya Rwanda vinavyohudumu kwenye mission za Umoja wa Mataifa huko nchini Afrika ya Kati ambayo ni MONUSCO. Corneille Nangaa kwa sasa aliweza kusema kwamba ni wao ndio waliweza kupiga zile drone kwa ajili ya kuvizia nini chaîne ya commandement za drone za FARDC ambazo zinapatikana Kisangani, na pia akagusia kusema kwamba na endapo Burundi nayo pia itaendelea kupokea drone na ndege za FARDC hawatosumbuka sana, itabidi pia waishambulie na nchi ya Burundi. Sasa Umoja wa Mataifa unatakiwa kuweza kuchukua maamuzi sahihi na kusema kwamba wako tayari kuiondoa Rwanda. Jeshi la Rwanda ambalo lipo ndani ya Umoja wa Mataifa watalitoa, halitakuwa tena linatumika ndani ya Umoja wa Mataifa kwa sababu ni jeshi la kiuni. Ushaelewa? Hii masanctions zote ziko zinamwelemea nani?
Zinamwelemea Kagame. Sasa tuje kwa hii swala la Nangaa. Nangaa na Bisimwa biko mu maviseurs za Etats-Unis kuweza kulancer mandat d'arrêt international. Yani ni watu ambao watakamatwa sawa makuku. Nangaa na Bisimwa. Ndio yeye tu tuambia watu ambao wako wanapata courage ya kujiunga na M23. Tokeni kule kabla mambo hayajaharibika. Acheni huo mchezo kabla dunia haijawasaulika. Mmefanya mambo mengi maovu. Wakongomani wanateseka sana juu yenu, lakini nafasi bado mlikuwa mko nayo ya kuweza kunawisha mikono yenu. Sawa. Kwa sasa hivi hali imebadilika, na Felix alisemaga kwamba yeye hii vita anataka aifikishe mwisho kiasi kwamba isijirudiage tena, na ndo suwe ya kila Mkongomani. Masuala ya dialogue, kuzungumza, partage ya gâteau, tusameane, hiyo mambo ndio iko narudisha haya mambo nyuma. Inatakiwa yote mwenye alihusika na masuala ya kivita aweze kupelekwa kwenye mkono wa sheria, na ndio maana alisema tunaweza kuongea tukae meza moja, lakini sheria haitakuwa pembeni. Lazima sheria itasimama. Yeyote mwenye alifanya maovu, basi sheria iweze kumkabili. Na hapo ndo kulikuwa kuna changamoto kubwa kati ya mazungumzo ya M23 na serikali. Serikali inasema yeyote mwenye aliua ataface sheria. Wao wanasema hapana, tusameane. Haya, wale maelfu ya watu ambao walikufa, je, mtawarudisha? Ile mali ambazo watu walipoteza, je, mtawarudisheni? Wewe unataka kesho Nangaa kuwe ministre, kesho yake Bisimwa kuwe nani? Haya, wale wenye walikufa wataishije? Na ndio maana Marekani inasema hapana, lazima tumkamate Bisimwa pamoja na Corneille Nangaa. Ndugu zangu, Kongo inaenda kupata amani ya kudumu. Kikubwa tu ni tuungane na serikali. Tuko na ujumbe mzito hapa. Hebu nikupe nafasi ya kuweza kusikiza ujumbe na ndio tutakuwa tunaenda kumalizia kwa siku hii ya leo. Na nashukuru wote ambao mko mnatunga mkono licha ya mafua. Leo hali yangu sio nzuri kabisa, lakini tunakuwa pamoja na Baraka1 TV.
Ya Rwanda. Ile iko wazi inajulikana. Ndio kwa maana mimi nasema wandugu Wanyamurenge, Wanyarwanda, mimi sitawaita Wanyamurenge, wa refugee Rwandais wako Mkongo, watulie, tuishi kama vile zamani tulikuwa naishi Kuzaire. Sisi hatuwakatali na sisi Wakongomani hatuwaki na roho mbaya na tuwekake hasira, ijapokuwa hao ndio wanatamani kuweka mahasira na machuki na mahistoria kwenda na wekaka. Sasa na sisi tumeshaanza tulimekuwa na akili ya kukumbuka kumbukumbu, hatutakuwa na sahau. Mkiacha na sisi tutasahau, mkiendelea na sisi tutaendelea, mpaka tutafikishana ku hatua ya kujua wanani wenye udongo na wanani wageni. Juu mimi nakumbuka mu 1991 ndio recensement general ya Kongo mzima ilikuwaka, tulikuwa napewa bikaratasi mwa wanabita Banyarwanda walikuwa wanabita birangamundu, karangamundu. Ile karangamundu ilikuwa ni karatasi kimoja kikubwa. Wanyamurenge wale Wanyarwanda walikataliwa kufanya recensement Muzaire, walikataliwa na mtu alikuwa anapita ku recensement, alikuwa anakuja na watu watano, chef de quartier wala nyumba kumi wala chef mwenyewe wala chef d'avenue, wanakumuuliza kabila yako nani, kilima yenu nani, tate yako alikuwa nani, myomba yako, shangazi yako nani, familia yenu yote wanakuenrôler, wanakuenregistrer, wanakupatia. Hakuna vya kutia simu signature ya mkono, ni kidole digital, unapointer pale, wanakupatia ile karatasi. Même na mtoto wa miaka ngapi walikuwa wanampatia kwa karatasi, unapana kwa karatasi, unapana ile carte pour citoyen na mwakuwa nayo walikuwa wanapatia watoto vile. Sasa waniambie Wanyarwanda wangapi walipataka hivi magarangamundu? Na ni hapo walijikusanya upande mmoja wote, wakaanza jiuliza, wakasema maanake sisi hivi wanatukatalia, na sisi tuunge tu mfumo nyingine tu siasa ya kuja kupindua Kongo Zaire. Wakaanza kuunda yao njama, wakaanza kujikotize makuta, wakaanza wakasaidiza Rwanda. Kisha kusaidiza Rwanda, wakasema sasa inabaki kwa Kongo.
Kwa Zaire wakakuja msiasa ya kusema tunakuja kufukuza Wanyarwanda mu 300 kilometre na mpaka ya Rwanda, na Warundi vile vile wakaingia Muzaire. Sawa, wanaingia Muzaire, wala Laurent Desire Kabila iko Tanzania, iko subul ya vita hii. Wanaingia Muzaire, Laurent Desire Kabila haiko mwa hii hatua. Kama tu leo tunabebesha Laurent Desire Kabila siasa ya kusema eti ndio kiana Wanyarwanda, hapana, ile ni uongo. Na mwenye anajua siasa na mwanajua historia depuis hapo zamani vita ya AFDL kuanza, Kabila le père hakukuwaka. Kabila le père walikuja kumuleta wakati wanaingia Muzaire, wanakuwa Kiliba Ondesi, wanaona sasa tutasonga mbele na mtu gani mwenye anajua Zaire, wanajua alikuwa rebelle wa kupigana na Mobutu, pour que tuavance, tuache sa politique ya kusema kutukuja kukimbiza wa réfugiés, tuanze sa vita yetu ili tuleta ndio vita iliwalitaka ya kuchanger régime ya Mobutu na kutia régime ya Banyarwanda. Wakaikala chini wakajifunza. Hapo kulikuwa Kisasu Ngandu ndio alikuwa prévu akuwe rais kama ndivyo wasemavyo. Kisasu Ngandu, kulikuwa Bugera, kulikuwa Masasu Nindaga alikuwa chargé na opération, baba alikuwa na préparer kama vile Wakongomani. Kulikuwa na wengine wa Mr. Jua kutaja majina tena ni wengi. Kulikuwa na bengine wenye walikuwa na panga sawa. Wanafika sasa pale Kiliba, wanajua wanasonga mbele, watafanya namna gani? Njo wanaikala sasa chini kikao, wanaunda njama, wanaikala wanaanza ulizana, sasa tufanye je hivi hapa Amerika ishatupatia njia ya kumfukuza huyu bwana na hatutarudilia pale juu walikuwa nasema wakifika kwele 300 km wanajistope pale, wanakamata maposition zao, sécurité yao inawakilia Muzaire anatanda gisi bautu bataorganiser ya kujua gisi ya kubalindia mipaka yao juu ya FDLR. Kumbe sio hivyo, ilikuwa ni siasa ya kugeuza régime ya Mobutu na kutia régime ya Wanyarwanda. Sasa wakajikuta Kisasu Ngandu hajulikani Mkongo Muzaire, Masasu Nindaga hajulikani, Bugera hajulikani, bale Bazariasi wote wanawatia ni Banyarwanda. Sasa tutafanya namna gani? Njo wakaikala wakafanya étude, wakasema Kayumba Nyamwasa, Colonel Rutasingwa, Majoro Karegeya na wengine na kadhalika. Wakikala kwenye meza Museveni, wakaongea wakasema hapana, tuna mtoto alikuwaga naishi na mzee mmoja walikuwa naita Laurent Desire Kabila. Aliwahi kuishi na baba yake huko Hewa Bora. Wakati ya vita ilikimbizwa ya Rwanda, kukatoka ule bwana Colonel Prosper Kanambe, baba yake na bwana Shina Rambo, ndio Prosper Kanambe alikuwa commandant brigade wa Rwanda chargé des opérations Kwingotani. Wakati ya vita ya Rwanda akakimbia wa kuelewana na Wanyarwanda wenzake Watusi, wakaanza kupingana. Wakati hapo wanaanza pingana, wakaenda mopori. Kwenda mopori, akaenda akakutanana na Laurent Desire Kabila, wakaunga ile yao chama yao ya Kabila alikuwa nayo, akakuwa msaidizi wa Laurent Desire Kabila. Kukuwa msaidizi wa Laurent Desire Kabila kwenye mashamba ya mapambano, wakaunga katiba yao ya kusema mwenye atasaliti parti hatuna prison ya kumfunga, atauawa. Prosper Kanambe alikuwa chargé des opérations wa Laurent Desire Kabila. Wakaendelesha mapambano, wakaendelesha mapambano. Mobutu akajikuta vita ya huyu bwana nakuwa nayo mbona nakuwa ngumu, alipata force wapi? Mobutu akatuma wale waande wake wa agent de renseignement wake, wakafanya utafiti, wakakumbuka, wakaona Rwanda kulitokaka colonel moja na brigade moja ni ku brigade forte, ndio Prosper Kanambe ndio mwenye iko napigana ile vita.
Na ile vita ilituma Laurent Desire Kabila alirater kukufa kwa nani? Kwa Lieutenant Mbuza Mabe. À l'époque Mbuza Mabe alikuwa lieutenant, ndio alikuwa chargé na opération ya kumuinda Mobutu. Bakapigana bakapigana, Prosper Kanambe akaanza trahir, kuanza trahir, ikabidi Laurent Desire Kabila bakamurater na mabale, bakamupiga bale mumugulu bwana Mbuza Mabe, juu alikuwa anapenda mkamate mateka, bikashindikana, akampiga bale mumugulu kushite de Kamwanga. Chute de Kamwanga iko mapartir ya kule ngambo ya Machabeni kule huko nataka na mayo bora kushite de Kamwanga njo kwa Mbuza Mabe alimpigia risasi. Laurent Desire Kabila akaenda Tanzania, akaenda akatunziwa, akapata dawa, akapona, akarudia kwenye parti yake. Akauliza wanani wanasaliti parti, akawaita wote ku parade générale. Akachunguza naye kutafiti wake, akajua ni Prosper Kanambe. Kujua ni Prosper Kanambe, hakungoja viwili wala vitatu, akabauliza tulisemaka nini katika katiba yetu, mwenye atatrahir parti tutamfanya nini? Ataingia kumuti. Na ndio sheria Kabila alikiaka nao Mkongo, mwenye anatrahir anamtia kumuti. Ndio bakatia Prosper Kanambe kumuti. Prosper Kanambe akaacha message kwa Laurent Desire Kabila, akasema ni mimi msaliti, ila mke wangu na watoto wangu hao wawili sio wasaliti. Hivi mimi nakufa, lakini nasi muwalinde watoto wangu, muwalinde. Amani karudi Uganda, mke wangu atarudi Uganda kwenye wakaka yake na watoto wangu, kwani mi Rwanda watoto wangu hawatakuwa nafasi, njoo kwetu. Juu Prosper Kanambe ni mwenye Rwanda, bibi yake ni Muganda Kitusi. Kabila Laurent akasema sawa, wakamtia kumuti, wakamuua na Prosper na bwana Shina Rambo angali mdogo iko nao hapo, wanamuua. Mwanamke akabaki kumikono ya Laurent Desire Kabila kwa kumchunga hadi gisi Uganda itapata amani, juu Uganda ilikosa amani na Idi Amin Dada. Sawa, wanamutia kumuti, Kabila kabakia na mwanamke ule, akaanza kumulinda, akaanza kumulinda. Nyuma ya pale Kabila akaishi naye, akamkamata kuwa makango yake, bibi yake, abala yake. Mwanamke akukuwa na shwa, akamkubali juu ya kupenda aishi. So mesabi ili évoluer, banaanza penda barudie. Bwana Kanambe, bwana Shina Rambo na mama yake, mama akaanza kumfunza, akamwambia bwana, hivi tunaanza rudi kwa wajomba wako Rwanda, tuna nafasi me mwenye naoa baba yako na wazee unamuona ni ule. Kabila akaenda na mama yake Uganda. Hizo mambo za kusema eti aliishi nyingi Tanzania, aliishi kukuwa nenda tembelea Laurent Desire Kabila, na Kabila wakamutia kwenye jeshi Rwanda. Nani anaweza kaniambia Rwanda Mkongo Kabila alifanya formation militaire wapi? Centre de formation militaire ya Kabila aliendaka amo ni wapi? Na collègue wake wa armée ni nani? Kama vile collègue wake wa école primaire, secondaire, université ni wapi? Kabila akafanya mafunzo Rwanda. Kuna pori walifanya mafunzo ya formation militaire huko Uganda kwenye Wanyarwanda kwa kabila za baba yake, wale walikimbiza baba yake walikuwa waisha kuwa yuko Rwanda. Sasa wale wanataka kwenda kutosha ile regime ya Rwanda, njo wa Kagame, wa James Kabarebe, wa Kayumba Nyamwasa, wa Rudasingwa, wa nani wa nani, wa Tusa, wa Rubigira, wa nani Tusa, wakaanza funza watoto jeshi jeshi jeshi, na wale wa réfugiés rwandais walianza toka Mkongo wanaenda Rwanda kufanya mafunzo ya kijeshi. Kagame akatoka akaenda Etats-Unis, ba James Kabarebe wakaenda kamata siasa zingine. So kama mimi naenda na kata na kuruka ni jiko ndefu historia, mimi naruka pale. Kisha sasa kwa mko najiuliza, mnasemaka eti Kabila alienjo aleta Wanyarwanda. Hapana, kwangu mimi nawakatalia. Kabila alikuta Wanyarwanda waishi ingia Mkongo, kisha sasa banaikala kikao, waisha kamata Kiliba, njoko mimi narudia.
Kama niwapatie ile story kidogo, ni juu ya kupenda watu wasikie Kabila sio waleta Wanyarwanda. Kabila aliwakuta na akawakubalia makoro zao, bakamwambia, bakaikala kikao, bakatafuta sasa ni nani. Njo Joseph Kabila, yani alikuwa bwana Shina Rambo, alikuwa muparmi maescortage ya ba James Kabarebe. Njo mtoto akatia kidole juu akasema, mimi nakumbuka kuna mzee mmoja, ule mzee ni baba yangu aliyenilea pamoja na mama yangu wakati alioa baba yangu, njo Laurent Desire Kabila. Mukaite huyo mzee ndio mwalianza vita ya depuis zamani na Mobutu. Ba 80 jours ni Laurent Desire Kabila, banani ni Laurent Desire Kabila ndio alikuwa mpinzani mkubwa wa Mobutu kirebelio. Ule mkimuita Zaire mzima itakubali ya kwamba Laurent Desire Kabila analamuka tena kwa kukimbiza sa Mobutu. Njo wakashituka, wakapigia Etazini, wakaambia tunapata sasa kiongozi mwataongoza hii msafa ili tusonge mbele. Njo wakaenda kutafuta Laurent Desire Kabila wapi? Tanzania, na kumuleta na kumpromettre ke yeye atakuwa rais wakikamata nchi. Wanapenda watoshi Mobutu, kisi alikuwa kanalia renfort ya kumsaidia maminisio na nini na ravitaillement pour que atoshe Mobutu. Leo njoo tunakuletea sasa, lakini na shie ya utatupatia utatulipa, shie tunakia kama wa mercenaire. Sawa sawa. Laurent Desire Kabila akakubaliana nabo. Alikuwa analomba kutosha Mobutu, anapata wa kumsaidia, wakaingia vitani. Kuingia vitani sasa, wanaangusha Uvira, wanapanda Lemera. Wanyarwanda wanashanje langage, wanasema bwana, hivi jina yako ishajulikana, ni wewe ndio tunakuya naye sasa, wewe tunakulomba utatupatia Est, sisi tuicontrôler pendant 25 ans, tuko na icontrôler. Après kuicontrôler, tunakuja kuachia munaendelesha nchi yenu. Kabila hakukuwa tena na choix. Kabila hakukuwa tena na choix na aisha kwa mikono ya wale, na wale ndio wanajeshi na wale ndio maescorte yake. Hakuna soda wa kikongomani mwalikuwa ndani pale, muko ba Ethiopia, wa Namibia, muko ba Ethiopia, wa Sudani, wa Somalia, wa Eritrea, wa nani, wa Uganda, wa Rwanda, wa Burundi, wa Kitusi, wote wakakuwa ndani. Kabila hakuwa na choix, Kabila akakubali. Kabila alipokubali wakafanya mikataba. Hiyo mikataba sio ya kusema kia aliwapatia bulongo ya lote, aliwasinye 25 wako wanautiliser Congo a 30. Après 25 30 ni abonisi wanatoka sasa, mwili 30 ndio wanatoka. Bakaanza wai, bakaanza enda, bakaanza songa, banaanza songa. Kabila ukamata Lemera, Kabila akarudi nyuma, bakamwambia sasa tutafute sasa majeshi ya Wakongomani tuanze kuwatia na mjeshi juu tujue gisi ya kuavancer na Wakongomani wako. Njo Kabila akatoka anona sisi akarudi mu Plaine de la Ruzizi, précisément Kamanyola, akaanza premier recrutement yake en 1996. Il était le 20 11 1996, c'était un vendredi, c'était savoir. Kabila akashuka Kamanyola na avec tisi na keche walikuwa naita DH, ndio tulikuwa naita double hungwe, na chemise ya mrefu ya mistari mistari. Kabila ule akashimama akaambia, akakamata lance-voix akaambia wamama, munipatie watoto waingie jeshini, kwani tunakuja kwa kukomboa Zaire na kuwatosha mwaihi utumwa wa Mobutu. Ni mimi mtoto wenyu Laurent Desire Kabila, huyo huyo niliyomtafuta kumtosha hapo zamani kwa mbeleni, ila sasa hivi ninakuja kwa nguvu nyipya kwa kumuondosha, na hivi muniunge mkono, kwani tunakuja na wamiliki. Watu wakumbuke ukini wamiliki, munipe watoto waingieni jeshini. Watu waliingia kwenye jeshi, watoto wa mama walipana watoto wakaingia, wako wanapiga yowe yowe kwa kuona Mobutu naye vitu likwisha, batu walikwisha mchoka, walimchoka. Lakini Mobutu jeshi lake halikuua, jeshi lake lilikuwa linanyang'anya huko na 1000 francs wanabeba 500 na wanabeba 500, lakini na watakunyang'anya na watakutatiza, watakuua, watakutatiza kwa kunyang'anya pesa yako, lakini hawatakuua wala wakuingilie mnyumba. Alikuwa nakuta msoko kata msunia munene kata hivi mabarele zikakuwa za kulomba masamaki mbalabala hii mazukoli Mboga zishachuka, masamaki, mafranka kulomba mabarrière, lakini hawataua mtu na hawatakuwa na nyang'anya mtu. Watoto wakaenda jeshini 1996, wakafungula training ya Kidoti Lemera, wakafungula training ya Kidoti Lemera. Première promotion ikaingia, deuxième promotion, troisième promotion inakuta wanakuwa mangambo za Walikale, wanaanza songa mbele, jo wanaita watoto wasonga mbele, watoto wa matreza 14 12 waliingia kujeshi, njo bale babishikwabo banani bale bakasereka bale walisikia ilikuwa mascorte yake. Sasa banafika sasa mapartir ya matingitingi, vite kachacha tingitingi Mnyarwanda kutobola pale, bakafika Fizi, Fizi kutobolewa panda 6 mois. Laurent Desire Kabila tingitingi 6 mois, Fizi 6 mois. Laurent Desire Kabila kawaza mkichwa yake akasema, wana biko na triple wakikamata Kinshasa na mimi ningali huku, atajiproklame mwao wenyewe kwa rais. Mwalikuwa prévu kwa rais ilikuwa ni Bugera, paske bwana Kisasu Ngandu sasa walionake ko fort na wanajua kisa nakutana na Kabila le père, wataunga ingine mfumo yabo ya kabambi na atampatia mahabari zote na masecrets zote keni bonga atakuwa rais. Wakaua Kisasu Ngandu mtimbo timbo wenyewe, wakamzungulukia wakafanya ni system yabo, wakasema ni adui jeshi ya Zaire ndio namuua, kumbe ni wenyewe. Kabila kajikuta na bakia ye peke Zairwa, paske Kisasu Masasu ni kuko Kisasu Ngandu na Masasu Nindaga. Masasu Nindaga alikuwa Munyarwanda, alizalika na mama na Mutusi. Mama yake baba yake alikuwa ni Ndaga, ni Mutusi, bakampatia Nindaga ndio aliowaka mama yake alikuwa mtu wa Luvungi, alioa mama yake alikuwa Mtusi, akaishi naye. Masasu Nindaga ni Mtusi. Njo Laurent Desire Kabila wakasonga mbele kusonga mbele, Laurent Desire Kabila kufika Tingitingi akaona vita na kia matata, akaona na Kisasu Ngandu waisha muua, najua alikuwa kwa anaanza ongea naye jua kumpatia mafasiri na sasa alisikia alishampatia ufunuo wote ke hao watu wanakia kukamata inchi, sio kuya kusema eti watatusaidia après 30 25 watarudia. Hapana, wanakuja kukabula nchi ya Kongo ya Zaire. Njo maski nani Laurent Desire Kabila katoka Kisangani akaporomoka Fizi, akaenda kalomba wa ndugu zake wa Kongomani wa Fizi, munisaidie na njia. Wakamsaidia na njia, akawanegosia, akawaonesha noir sur blanc, akabambia watu wanakuja njo kuvamia nchi, sio, akawaonesha, wakamupa njia mpaka Katanga. Kufika Katanga, sasa alifika Katanga, Kabila le père wa Nyarwanda walisha songa, wanakuwa ngambo za Equateur, wanataka kuingia Kinshasa na Kabila angali mu niveau ya Fizi, angana lomba négociation bampatie njia. Wakongomani wa Zaire wakamupatia njia Fizi, walecha wanani wakamupa njia, kumupa njia kufika Lubumbashi, hakungwa na meza maji wala mate, akajiproclamer comme président de la République na angali Lubumbashi na Wanyarwanda wangali Equateur. Wanyarwanda wakashituka, bwana anajiproclamer maana Kinshasa kwa tombe. Bakashituka, akasema bwana anajiproclamer hai anatutoka pire. Basi bakashituka, hakuna tena ya kufanya. Kabila njo akashindikizwa mpaka Kinshasa. Banyarwanda wakaingia mu Kinshasa na Kabila le père aishakuwa mukini